Wadau, naitaji advice yenu before nifanye kitu yenye nita regret. Advice yenu inahitajika urgently. Just imagine. Nimeoa bibi yangu vizuri. Tunakaa na amani kweli kweli. Lakini sasa sister yake amemaliza form 4 last year. Amekuja kwangu amepumzika akingoja kujoin. Lakini huyo sister yake anipei amani. Anipei heshima. Nako kwa nyumba yangu. Yani sister yake amenifanya kama spectator iron. Nimekuwa kama mtu mwenye yako lakini siko in my own house. Msichana analeta mpaka boyfriend yake kwa nyumba yangu. Wanaanza kushikana hapo kama ulimi na mate. Mpaka kijana anaanza kubariki mzinga kwa kuislap kwa manyunguruzi mbele yangu. Mpaka wanamwaa mbele ya macho zangu mbili. Hawana hata respect kitoko tu hivi kwa nyumba yangu. Wata unaona mtu akipatikana Mukuru wa Njenga.